Mtazamaji, tumekutana na injinia mkuu ambaye ndiye msimamizi wa jengo hili jipya kabisa la kisasa la huduma ya ukombozi ambapo linajengwa hapa maeneo ya Njia Ng'ombe, na ndipo makao makuu na makazi ya kudumu ya huduma ya ukombozi yatakapokuwa. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu sana kwa mtazamaji ambaye anatutazama hapa, pengine kwa mara ya kwanza, ujitambulishe na utuambie kwamba zoezi limeanza, zoezi hili na mpaka kwa sasa limefikia wapi?
Kipekee kwa majina mimi naitwa Yohana William.
Ndio.
Na ndiye fundi ambaye nahusika na habari ya majengo pale huduma ya ukombozi.
Ndio. Ndio.
Nafikiri wengi waliangalia vipande vingi kwenye lile jengo tulikuwa tukijenga la mara ya kwanza pale Sabato.
Ndio.
Lakini kwa sasa tumehama, tunahamishia makazi sehemu nyingine hapa Njia Ng'ombe. Na hapa ndipo ambapo kila kitu cha huduma ya ukombozi kinaweka kambi, na hapa ndipo makao ya kudumu. Pengine hadi Mungu mwenyewe atakapokuwa ameamua labda kuhamia sehemu nyingine.
Ndio.
Ukweli ni kwamba kuhusu swala la ujenzi wa hema hili tayari lilikwisha kuanza, maana msingi tayari umekwisha kamilika.
Ndio.
Ambao jengo letu lina upana wa square mita 25, lakini urefu lina urefu wa square mita 50. Kwa hiyo ni jengo ambalo litabeba watu wengi wengi sana ambao watakuwa wakitakiwa kufunguliwa kama jinsi Mungu atakavyokuwa amepanga wao kufunguliwa. Na tuko spidi, ukweli tuko spidi kulingana na message ya ujumbe uliopatikana kutoka kwa Mungu kwamba watu hawa wanatakiwa kuhamia hapa mapema. Kwa hiyo tuna kama miezi mitatu tu tumeshakamilisha kila jambo mahali hapa. Ndio.
Kwa hiyo baada ya miezi mitatu maana yake mtakuwa mmekamilisha.
Baada ya miezi mitatu, na natumaini tutamtegemea Mungu, tutakuwa tumekamilisha.
Pengine sasa wito wako kwa wanaukombozi vijana kuhakikisha kwamba wanaungana na nyie, kwa sababu kasi ni kubwa na mnatakiwa kukamilisha kwa haraka.
Ukweli ni kwamba vijana wenzangu au wanaukombozi wa mama kwa vijana wa kiume na wa kike pamoja na wababa pia.
Ndio.
Uhitaji wa nguvu kazi ya kuifanyia kazi Mungu ni mkubwa. Pengine hatulipwi sisi hapa duniani, kila tunachokifanya tunakifanya kwa ajili ya Mungu. Wewe unayewiwa na unatamani kuja kufanya kazi yako, hebu jitoe tu kwa moyo wako wote, njoo tuungane pamoja kufanya kazi yako hii ili kazi ya Bwana iweze kusonga mbele. Lakini pia kama unaona kwamba umeshikika na hauwezi kufika, lakini unaweza ukatuma sadaka yako, mchango wako, kusapoti kazi ya Bwana hii inayoendelea mahali hapa, ili tuhakikishe kwamba watu wa Mungu wanapata uponyaji mahali hapa.
Asante sana, asante sana mheshimiwa.